Ndio.
Swali langu, wakati mkiwa bungeni, mikataba inayokuja pale bungeni ya Kiingereza, na wewe Kiingereza haujui.
Ndio. Ndio. Unajuaje kama sijui? Mimi nasafiri, nimekuambia nimesafiri nchi, nimemzidi ndugu yako nchi 9. Naenda mwenyewe, nasafirije bubu?
Namalizia swali.
Nakotaka nikwambie, nakijua Kiingereza kwa kukisoma na kwa kukiongea. Kwa swali lako linakufa. Utanisikia bungeni ukitaka niulize swali la Kiingereza, nitauliza swali la Kiingereza. Japokuwa bunge letu linaongea Kiswahili, tunaongea Kiswahili, au sio? Lete swali, wape mic waulize maswali. Wanakuaga na midomo kwenye mitandao, wape maswali.
CCM oye!
Oye mamangu.
CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Baba Levo, ni kweli Chama cha Mapinduzi kilitutua ndoo kichwani, lakini swali langu, bili za maji ziko juu na faini zao, utatusaidiaje?
Ndiyo mama. Ndiyo. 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 Yes. Umeona vitu hivi? Lete hilo ndo swali la kwanza hilo. Hilo la kwanza, safi sana mama. Lete maswali.
CCM oye!
Wapeni maiki.
Kwa jina naitwa Tosha Omari, mfanya biashara soko la kwa noti.
Ndiyo. Ndiyo.
Mheshimiwa, mwaka jana tulifungiwa ziwa.
Naomba ongea vizuri, weka maiki vizuri. Unaitwa nani?
Mheshimiwa, naitwa Tosha Omari, ni mfanyabiashara soko la kwa noti.
Yes. Ndiyo.
Mwaka jana mheshimiwa, tulifungiwa ziwa, lakini wapinzani wametuambia kwamba mwaka huu ziwa likufungwa kwa sababu ya kampeni na uchaguzi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mkichaguliwa lazima mtufungiwe ziwa.
Ndiyo.
Upande wako utatusaidiaje sisi wafanyabiashara tunategemea ziwa?
Umeona vitu hivyo? Bado, bado mawili hayo. Hayo mawili. Bado. Wape maiki, wape maiki. Hakuna haja kuogopa, niacheni, ninajua. Mimi ni hatari.
CCM oye!
Na tunaomba maiki ziende huku pia. Tunaomba maiki iende huku pia. Naomba hiyo maiki. Naomba hiyo maiki. Naomba hiyo maiki. Nipe maiki, leta maiki. Maana wanaweza kusema tumewapanga watu. Hiyo hapo maiki, ulizeni swali. Ulizeni. Ulizeni swali, hatuchagui mtu. Hatutaki midomo kwenye mitandao. Maiki hiyo hapo, uliza swali. Pelekeni mpaka kule nyuma.
CCM oye!
Nina majibu ya maswali yote ya mji huu.
Kwa majina naitwa 69 number.
Twende. Ndio.
Bwana, sisi ni bodaboda wa mkoani hapa Kigoma.
Ndio.
Tukitaka kwenda state mpya, one way tunaopitia inabidi tukageuzie Sido ili twende Nazareti.
Ndio. Ndio.
Vipi kuhusu hii one way, kuna one way za hivi?
Ndio.
Tunataka one way nzuri kama zile za Ujiji, hamna one way za hivi.
Ni one way au two way unazungumzia barabara mbili?
Hizi tu, hizi mbili hizi.
Ah, two way.
Ukitaka kwenda Nazareti mpaka uende Sido ndio urudi.
Sawa. Haya, hilo ni swali dogo sana. Naomba swali gumu. Hilo ni swali jepesi sana. Naomba swali gumu. Wape maiki. Peleka maiki.
CCM oye!
Jamani, sasa kama hamna maswali naomba niajibu haya yaliyoulizwa.
CCM oye! Mheshimiwa Baba Levo, mimi ni mkazi wa Ujiji.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa, tuna ziwani kwetu pale tuna bandari ya Ujiji. Bandari ya Ujiji mheshimiwa, mpaka sasa hivi hatuoni chochote ambacho kinachotendeka.
Ndio.
Mara wanatengeneza bandari, mara bandari inatengenezwa, afu dakika ya mwisho eleweki inatengeneza kitu gani mheshimiwa?
Sawa, sawa. Hilo swali nilikuwa nataka nikalijibu wakati niko kitongoni. Wakati nina kitongoni, lakini hapo tutawapa reja reja kidogo, tutawapa kidogo. Nataka niwaonyeshe kwamba nina majibu ya maswali yote ya mji huu. Hakuna swali gumu kwangu. Twende. Leta maiki.
Kwa majina naitwa Kaka Bainesi au ukipenda niite Rogonesi.
Ndio.
Mimi ni bodaboda.
Ndio.
Mheshimiwa Baba Levo, wewe ukipita kuna barabara ya Rukoma na inaenda mpaka Kalya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi ile barabara naitumia sana na watu kibao naitumia.
Ndio.
Toka nazaliwa sija kuona hata trekta likifanya kazi, ni vumbi.
Sasa Rukoma ni jimbo langu.
Si jimbo la Uvinza.
Sasa mimi ni diwani mnaligombea ubunge Uvinza naye. Tutaenda kuupigia kudere kumsaidia pia mbunge wa Uvinza, kwa sababu bunge Tukiamua tunaamua kwa pamoja. Wabunge wote majimbo 8 wa Kigoma mjini tutashikana pamoja ili tuweze kuvusha.
CCM oye! Vijana mpo? Namsubiria diwani awe sawa na swali langu la muhimu sana. Mbunge Baba Levo, naitwa Asili Thabit Kifizi.
Ndio.
Niko hapa.
Haya.
Hajaniona, nataka nione.
Haya, sema baba.
Sisi kata ya Bangwe, tuliahidiwa mwalo, ule mwalo zaidi ya miaka 5 mpaka leo.
Ndio. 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 Ndio.
Vipi pale Siwani? Vipi? Watu wanakata na mabati wale.
Ndio.
Watu wanahangaika sana.
Ndio.
Vipi hakuna pa kuegeshea? Tunaomba msaada wako sisi kama vijana.
Sawa. Haya, sawa. Niajibu hayo maswali au? Nijibu? Haya, naomba. Leta mic.
Baba Levo, Mheshimiwa Rashidi, kwa kweli mimi najua ushakuwa ni mbunge na ulishapita kwa mapenzi yangu mimi, lakini umesahau kitu kimoja kaka yangu, umesahau kuzungumzia hospitali.
Ndio. Ndio.
Tunanyanyasika sana upande wa uzazi.
Nimezungumzia emergency hapa mama, lakini hamna shida, nitazungumza, hamna shida. Leta. Naomba mic mama. Naomba mic. Naomba nianze kujibu maswali, si ndio hivyo? Viongozi wangu kama mmechoka kusimama. Maana mnaweza mkachoka. Baba Levo, muda hapa tunatakiwa tukeshe. Swali la kwanza kuhusiana na bili za maji amezungumza mama hapa. Sio wewe tu, hata mimi nimeshabambikiwa mabili. Sawa? Cha msingi na cha muhimu ni kwenda kupambana kuhakikisha mtu yoyote, kwa sababu kama serikali haitubambiki bili, na maana tafsiri yake huyu mtu anayeongeza cha juu, hiyo pesa inaenda kwenye mfuko wake, au kuna sehemu amenyofola, sasa unatuongezea sisi bili ili waende wakakave lile gepu. Tutakula sahani moja na watu wa idara ya maji. Tutakula sahani moja na watu wa idara ya maji. Na kuhakikishia mama, sitanii, kwa sababu kilichokukuta na mimi kimesha nikuta pia. Unaweza ukakuta bomba hukulifungua mwezi mzima, lakini bili inakuja kufanya nini? Inakuja bili kufanya nini? Tutapambana nao maharamia. Kuna mtu amezungumzia hapa kuhusiana na ziwa kufungwa. Nataka niwaambie kitu kimoja. Watu waliopitisha idea ya kufunga ziwa hawalijui ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika huwa linajifunga lenyewe, na sisi tunaliita ndenga. Sasa wao wanakuja kusema wanalifunga ziwa miezi mitatu ili samaki wazaliane. Wanajuaje kama hao samaki muda huo wana ujauzito? Kabla ya kufunga ziwa Tanganyika, ziwa ambalo ndio roho yetu, ziwa ambalo ndio mgodi wetu, watanifunga mimi kwanza. Aidha wanifunge pingu au wanifunge jela, ndo watafunga hili ziwa hapa. Tutapambania ndani, ikishindikana wakija hapa tutapambania hapa hapa ziwani. Na uzuri nina kijiji cha kutosha, nitapeleka watu wote hawa ziwani pale. Kama watatuua watuue kabla ya kulifunga ziwa. Hii ndo tafsiri ya neno kivuruga. Ni wavuruge, tutavurugana nao. Lazima tueleweshane. Njia bora kwanza, tuboreshe njia ya wavuvi kupata samaki bila kutegemea kwenda Gezi. Wavuvi wapate vizimba kwa bei nafuu, wakopeshwe, walipe kidogo kidogo, ili wakati nyinyi mnafanya mambo yenu ziwa, wavuvi watumie samaki ambazo wamezifuga kupata fedha katika mji wetu wa Kigoma mjini. Huwezi kufunga ziwa watu wasile mgebuka katika mji huu kwa sababu wewe unakaa Dar es Salaam. Haiwezekani. Kama waliruhusiwa na mabunge waliotangulia, kwangu mimi kabla ya kufunga ziwa mtanifunga mimi kwanza. Jela uzuri naijua, gereza nalijua, lock up nazijua. Hatutaruhusu mtu kupitisha hoja bungeni ya kufunga ziwa Tanganyika. Kama wanafunga Wafunge kuanzia Rukwa na kuendelea huku, watu wache tujimimine. Kuna mtu amezungumzia mwalo wa Ujiji na mwalo wa Katonga. Hoja ya Ujiji, tarehe 12 tutakuwa Ujiji pale. Nina mengi ya kwenda kuongea kwa sababu ya watu wa Ujiji, namna kulifufua soko la Ujiji, namna ya kufanya ule mwalo uwe biashara na uwe sehemu ya watu wa Ujiji kupata kipato, namna ya kuzitumia zile bichi ambazo asilimia kubwa ziko Ujiji. Nina mengi kuongea Ujiji. Tutajibizana pamoja tukiwa Ujiji tarehe 12. Lakini kwa watu wa Katonga nimeambiwa kuna ujenzi unaendelea pale, na unaambiwa ukiugusa huo Baba Levo moto utakuwakia. Niwaambie ukweli, mimi mwenyewe ni moto. Nikiwa mbunge nitaenda kuchungulia ni kwa nini mwalo ule hauishi, kuna nini, na kama kuna watu wameiba hela, kama kuna watu wamekula hela wanatishia watu wasizungumzie mwalo ule, nitajua moja mpaka mwisho. Na kawaida yangu mnanijua, kila mwezi nina mkutano, tutawalipua hapa hapa. Baada ya hapo, kama ni majambazi waniue, waniue. Nataka niwaambieni watu wa Kigoma, sina huruma na mtu yoyote anayetaka kuikandamiza jamii ya Kigoma mjini. Sina huruma na mtu yoyote anayetaka kulikandamiza jimbo la Kigoma mjini. Nitapambana na yoyote ambaye lengo lake ni kuwafanya watu wa Kigoma mjini waendelee kubaki na umaskini tulionao. Hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali. Kama uko tayari kunipigia kura tarehe 29, naomba unyoshe mkono juu hapa. Naomba unyoshe mkono juu. Sema na hapa, tarehe 29 nitampigia kura Baba Levo, nitampigia kura Mama Samia, nitawapigia kura madiwani wa CCM. Mungu nisaidie. Mungu awasaidie sana. Asanteni watu wa Kigoma mjini.